Bunge linatarajiwa kuanzisha mchakato wa mazungumzo kuhusu utata unaozingira tume ya uchaguzi na mipaka wiki ijayo baada ya miungano ya CORD na JUBILEE kukubaliana kuwasilisha mswada wa kuundwa kwa kamati maalum Alhamisi hii. Viongozi wa wengi katika bunge la kitaifa na lile la seneti watawasilisha mswada huo, kwani kamati inayotarajiwa kuundwa itawahusisha wabunge kutoka mabunge yote mawili. Kati ya makubaliano katika mswada huo ni kuundwa kwa kamati itakayowajumuisha watu 14, 7 kutoka kila upande. Aidha, kamati hiyo pindi itakapoundwa itakuwa na kibarua cha kuchunguza tuhuma dhidi ya IEBC kisha kutoa mapendekezo kulingana na maoni ya Wakenya. Kamati hiyo ikiundwa itakuwa na siku 30 kutekeleza wajibu wake. Pande zote mbili zimekubaliana kufanya mazungumzo kwa kutumia kanuni za bunge.
The parliamentary rules are very clear. It is the members of the committee who sign the document. The president is a stranger in parliament because he's not a member of parliament. Similarly, Raila is also a stranger now. He is not a member of parliament. So two strangers cannot be around to come and sign a parliamentary document. So I think any suggestion that they can sign is something which be contrary to parliamentary rules and parliamentary practice.
Duru zinatuarifu kuwa huenda Rais Uhuru Kenyatta akakutana na wabunge 11 waliotajwa kushiriki katika mazungumzo Jumanne hii ili kupunguza orodha hiyo hadi wabunge 7. Vilevile, muungano wa CORD unatarajiwa kuongeza idadi kutoka 5 iliyowataja hadi 7. Upande wa JUBILEE utaongozwa na seneta wa Meru Kiraitu Murungi, ilhali ule wa CORD utaongozwa na seneta wa Siaya James Orengo. Kennedy Mureithi, QTV.